Hashtag moja ya Wajue TV. Moja kati ya sheria ambazo zinapingwa vikali ama hazikubaliki Saudi Arabia ni pamoja na mwanaume kuishi nyumba moja na mwanamke ambaye si mke wake halali. Kwa hivyo Ronaldo hapo kuna kama kizungumkuti ambacho kinaendelea, lakini kwa mujibu wa magazine ya Fem inasema kwamba Ronaldo atachukuliwa kama mfanyakazi ambaye ameingia Saudi Arabia kwa ajili ya kuweza kuitangaza. Lakini licha ya hayo, wahafidhina wenyewe wanasema kwamba ni lazima Ronaldo aoe, amuoe mpenzi wake Georgina ambaye wako naye wote Saudi Arabia, kwa sababu kule Saudi Arabia wana sheria sana kali za Kiislamu kwamba mwanaume lazima uoe, lazima ukiingia Saudi Arabia muwe ni mke na mume, wanandoa ambao mtaweza kuishi nyumba moja. Kwa hiyo ni kama vile sheria zimeweza kumtetea Ronaldo kama atatumikia kama mfanyabiashara ambaye anaenda kuitangaza ama mfanyakazi ambaye anaenda kuitangaza Saudi Arabia. Japokuwa kuna hawa wahafidhina wanapigilia msumari kwamba aweze kumua huyo mpenzi wake na maisha yaweze kuendelea. Hiyo ni kutoka huko Saudi Arabia ambako Ronaldo yupo. Back hapa in Tanzania tunafahamu kwamba sakata la Yanga pamoja na mchezaji wao Feisal Salum leo walikuwa katika kile kikao ambacho waliitishwa na TFF. Dakika 60 ziliweza kutoa majibu ambayo hajakamilika bado, kwa sababu mwanasheria anasema kwamba mpaka sasa hivi sakata la Feisal Salum halijaonesha mwanga wowote ule wa matokeo ambayo yanaweza yakawekwa wazi kwamba Fei anayebaki Yanga au anaelekea katika harakati zake nyingine za kutafuta klabu yake. Kwa hiyo Feisal Salum sasa hivi atakuwa anapatikana visiwani Zanzibar na mazoezi pia atakuwa anafanya visiwani Zanzibar huko ambako ataenda kuungana na familia yake. The issue ni kwamba bado haijajulikana Feisal hatima yake na klabu yake ya Yanga. Mimi naitwa Ivy, ilikuwa ni hashtag moja update sport news hapa ndani ya Wajue TV. See you next time.